Haleluya. Ninakusalimia katika jina la Yesu ndugu mtazamaji. Karibu katika kipindi chetu cha The Potter's Class katika channel yetu ya The Potter's Tent. Na tunaendelea na mada yetu ambayo ni neno la Mungu hujenga. Hii ni mada ambayo tumekuwa nayo katika mfululizo wa vipindi vyote na sasa tupo katika kipindi hiki cha 7. Na katika mada hii tumechagua eneo dogo kwanza la kuanza nalo kujifunza, ambalo tunajifunza kuhusu maisha yetu ya kila siku. Na wale ambao watakuwa wamekifuatilia kuanzia kipindi cha kwanza utagundua kwamba tumekuwa tukijifunza mambo mbalimbali ambayo yanatusaidia katika maisha yetu ya kila siku, na hasa tukipata msaada kutoka kwenye neno la Mungu. Na mstari ambao umekuwa ukituongoza katika vipindi vyote ni mstari unaotoka katika kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 63. Naomba niusome. Biblia inasema hivi: Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Ndugu mtazamaji, katika maneno haya tumekuwa tukijifunza vitu vya aina mbalimbali. Lakini leo katika kipindi hiki cha 7, kabla sijaendelea mbele, nirejee kidogo katika kipindi cha 6. Kuna mambo ambayo nilizungumza kwamba maisha kutoka kwenye mtazamo wa Mungu, Mungu ametupa maisha kama sehemu ya zawadi, na tumepata zawadi hii ya maisha. Mungu ametupa Roho wake Mtakatifu, ameweka ndani yetu pumzi yake ili kusudi tuweze kuishi. Ina maana kwamba Roho ya Mungu ikitoka ndani yetu, basi miili yetu haina kazi tena. Lakini Roho ya Mungu ikiwepo ndani yetu, tayari kuna makusudi ya Mungu juu ya maisha yetu. Na makusudi ya Mungu juu ya maisha yetu, huu ndio ukweli kwamba Mungu alimkusudia kila mwanadamu chini ya jua kuwa na maisha mazuri. Na kipindi kilichopita nilitamka mambo matatu au nilifundisha mambo matatu ambayo yanakuwa ni zawadi ambapo Mungu anakuwa amemkusudia mtu maisha mazuri. Nilizungumza mambo matatu ikiwepo furaha, upendo pamoja na amani. Ingawaje kuna vitu vingi sana, lakini nilichagua hizi bidhaa tatu kama ishara ya makusudi ya Mungu juu ya maisha yako. Ndugu mtazamaji, huu ndio ukweli kwamba Mungu amekusudia wewe maisha yenye furaha, amekusudia maisha yenye amani na maisha yenye upendo. Na ndio maana tuliona pia katika bustani ya Edeni wakati wa Adamu na Hawa, maisha yalikuwa ni hivyo, yalikuwa yana furaha, yalikuwa yana upendo, yalikuwa yana amani kabisa, na hata mambo mengine hayakuwepo. Kwa hiyo baada ya Adamu wa kwanza kuanguka, Mungu ametupa tena Adamu mwingine wa pili ambaye ni Yesu Kristo. Na huyu Adamu wa pili alikuja sasa kulitimiza kusudi la Mungu ambalo kwanza lilikuwa limepotea katika bustani ya Edeni. Kwa hiyo sasa ina maana kwamba mimi na wewe tunastahili kuishi maisha ambayo yana amani, yana upendo na yana furaha pia. Lakini swali linakuja sasa, je, mimi na wewe ni kweli tunaishi maisha yaliyojaa upendo? Ni kweli tunaishi maisha ambayo yana amani? Ni kweli tunaishi maisha ambayo yana furaha? Ni kweli inawezekana. Inawezekana amani ipo, upendo upo na furaha ipo. Lakini pia swali lingine, je, ni kweli kwa 100%? Mimi nafikiri kama tukiwa wa kweli kabisa na tukiwa wazi kabisa, maisha ya upendo, maisha ya furaha na maisha ya amani si kwa 100% kwa kila mtu. Na hii sasa ndipo tunapozaa mada nyingine au tunapozaa mjadala mwingine kwamba sasa nikiyatazama maisha yetu ambayo kimsingi Mungu ametukusudia na ni maisha mazuri na ni maisha mema, lakini tayari ndani ya maisha ninapata kuiona taswira nyingine kwamba kuna aina fulani ya vita ambavyo mimi na wewe tunahusika kuviingia ili kuhakikisha kwamba tunayaishi yale makusudi ya Mungu. Kwa hiyo wakati fulani pia si nzuri sana na haikai sana kusema kwamba maisha ni vita au maisha ni pambano au maisha ni kupambana ili kuweza kuyafikia malengo yako. Wakati huo tunafahamu kabisa kwamba Mungu alitukusudia maisha mazuri, zawadi nzuri, na yeye Mungu ni mwenye upendo kwetu. Sasa inakuwaje maisha yetu yanakuwa na tafsiri ya mapambano, yanakuwa na tafsiri ya vita, au yanakuwa na tafsiri ya kutafuta na vitu vya namna hiyo, kwamba siwezi kuifikia furaha ninayotaka, lakini kuna namna fulani ambavyo inabidi nifanye. Siwezi kufikia upendo ninaotaka, lakini mpaka nifanye namna fulani, au siwezi kufikia ile amani ninayoitaka isipokuwa mpaka nimefanya vitu vya fulani. Na huu ndio kweli, ndugu mtazamaji, kwamba haya mambo matatu ninayoyazungumza pamoja na hatua zake au aina ya viwango vyake, lakini kila mtu ana uwezo wa kuyaishi maisha ya furaha, amani na upendo kwa viwango tofauti tofauti kutokana na jitihada zake yeye mwenyewe binafsi, kwa maana ya kwamba akijitambua kile ambacho Mungu ameweka ndani yake.
Na sasa kwa nini tunaishi maisha ya mapambano? Tunaishi maisha ya mapambano kwa sababu kumbuka kwamba wakati wa anguko la kwanza, baada ya mwanadamu kuanguka, manake shetani aliingia katika bustani ya Edeni akamdanganya mwanadamu. Alipomdanganya mwanadamu au alipomlaghai mwanadamu, baadaye mwanadamu akauza mamlaka yake katika mikono ya shetani. Lakini pia baada ya Yesu Kristo kuja, manake alirejesha sasa ile mamlaka kamili ya Mungu kwetu sisi kama binadamu. Lakini sasa kilichofanyika mara ya pili ni hiki hapa. Manake mara ya kwanza mwanadamu alipoteza haki yake katika roho yake, lakini pia alipoteza haki yake katika mwili wake. Na Yesu Kristo alipokuja, alikuja kuturejeshea haki katika roho zetu na alikuja kuturejeshea haki katika miili yetu. Lakini sasa bado inabaki kwamba kwa nini kuna mapambano? Shetani bado anataka kuutumia mwili wako kuhakikisha kwamba anatimiza mapenzi yake, lakini bado Mungu pia anataka kutumia mwili wako ili kutimiza mapenzi yake. Na hapa sasa ndipo tunapojikuta sasa, pamoja na kwamba maisha yetu ni zawadi kutoka kwa Mungu, lakini bado utajikuta kwamba kuna aina fulani ya kupambana. Unapambana huku na huku. Unaweza kuangalia kwamba maisha yako kuna kitu fulani unataka kufanya, lakini bado unaona kukifikia, kukifanya inakuwa ni shida, inakuwa ni tabu, na kunakuwa na mapambano ya hali ya juu sana. Lakini leo nataka nikupe habari njema kwamba Yesu Kristo alipokuja duniani, Biblia inasema kwamba alituachia Roho Mtakatifu, na neno lake ni Roho Mtakatifu ndani yetu. Na kama neno lake ni Roho Mtakatifu ndani yetu, ndio linalotutia nguvu ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu. Ina maana kwamba kama maisha tulionayo, naweza nikafananisha maisha na kama magari au kitu chochote ambacho kinaweza kuongozwa au kuendeshwa. Gari siku zote haliwezi kuendeshwa na madereva wawili. Kwa hiyo lazima gari letu ambalo ni maisha yetu tumkabidhi dereva mmoja anayeweza kuliongoza pamoja na kuliendesha. Lakini siku zote ukiliachilia gari moja ili liweze kuendeshwa na madereva wawili, inaleta shida na inasumbua sana. Na hichi ndio kitu ambacho kinajitokeza katika maisha yetu. Wakati fulani maisha yetu ni gari moja, maisha yangu ni gari moja, maisha yako ni gari moja, lakini kuna madereva wawili ambao wanatamani sana kuliendesha hilo gari. Mungu anataka kuliendesha hilo gari na shetani anataka kuliendesha hilo gari. Na ndio maana utagundua sasa, ndugu mtazamaji, kuna wakati unafika unaona kabisa kwamba jambo hili hapa ni zuri kwa macho na ninaweza kulifanya, lakini roho yako inakataa, inakwambia hapana, usifanye hilo jambo kwa sababu sio zuri. Kwa hiyo pale tayari kuna vita katika madereva wawili, au kuna vita katika mambo mawili. Kuna kimoja kinakwambia ufanye lile jambo, lakini kuna kitu kingine tena kinakwambia usifanye lile jambo. Sasa ili uweze kufanikiwa katika maisha yako, lazima ujitambue kwamba ni dereva gani anaendesha gari langu, ni dereva gani anaongoza gari langu. Je, katika maisha yako unaongozwa kwa mwili au katika maisha yako unaongozwa kwa roho? Biblia inasema kwamba tukiongozwa kwa roho kamwe hatutazitimiza tamaa za nini? Za miili yetu. Kwa hiyo ina maana kwamba ili maisha yetu ambayo Mungu ameyakusudia kimsingi, ambayo ni zawadi kutoka kwa Mungu katika maisha yetu, ili tuweze kufanikiwa katika aina hiyo ya maisha, inabidi kumkabidhi Bwana Yesu maisha yetu, awe dereva kabisa 100%, yeye ndiye aongoze maisha yetu. Ina maana kwamba hapa sasa kuna haja ya kuhakikisha kwamba maisha yako unayazoesha kusikia sauti ya Mungu, kusikia neno la Mungu, unayazoesha kufanya bidii, au unayazoesha, unayafanyisha mazoezi ya kuhakikisha kwamba wewe mwenyewe unakuwa na bidii ya kujua kwamba maisha yangu yanaongozwa na Mungu. Na utakapofanikisha kuongozwa na Mungu, utakapofanikisha kuongozwa na Roho Mtakatifu ndani yako, ndio yale mambo ambayo sasa tulijifunza kipindi kilichopita kwamba zawadi zako sasa utajikuta kwamba hata kama unafanya mambo madogo madogo sana, hata kama unafanya mambo ambayo dunia nzima haiyajui, au unafanya mambo ambayo watu, jamii haifahamu, lakini unayafanya mambo katika namna ambavyo unaongozwa na Roho wa Mungu, basi upendo, amani pamoja na furaha vinakuwa ni zawadi yako. Kwa hiyo leo kitu kingine ambacho nataka nikuongezee katika mfululizo wa vipindi vyetu, hakikisha kwamba katika maisha yako dereva mmoja ambaye ni Roho Mtakatifu, ambayo ni neno la Mungu, ambayo ni Yesu Kristo mwenyewe, ndiye anayeongoza maisha yako. Pale unaweza kufanikisha kutafuta upendo, pale unaweza kufanikisha kutafuta amani, unaweza kufanikisha kutafuta furaha ya Mungu. Lakini tofauti na hapo, kama utatamani sasa, kwa sababu utakapotaka gari lako au maisha yako yaanze kuongozwa na vitu viwili, kimsingi lazima kutakuwa na tofauti na kutakuwa na mgongano mkubwa sana. Ndugu mtazamaji, hakikisha maisha yako yanaongozwa na Roho Mtakatifu, yanaongozwa na Mungu aliye juu, yanaongozwa na neno la Mungu. Unapoongozwa na neno la Mungu, furaha, amani pamoja na upendo ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mungu akubariki sana, hata wakati mwingine. Amen.